Sote tunatoa ahadi nyingi, sivyo? Kwa kweli, tunatoa ahadi nyingi zaidi kuliko tunavyoweza kufikiria. Tunapopata kazi, kimsingi tunaahidi basi kufika na kufanya kazi. Tunasaini mkopo wa nyumba. Tunakuwa tunaahidi kulipa marejesho. Sasa tunakusudia kabisa kutimiza ahadi zetu, lakini hatuwezi kudhibiti hali zote za maisha, sivyo? Inaweza kuwa ni changamoto za kifedha. Inaweza kuwa shida za kiafya, hata kifo. Inaweza kutuzuia kufuata ahadi zetu zote. Lakini Mungu hana mipaka yoyote kati ya hizo. Anapotoa ahadi ni sawa na imekamilika, na ahadi zake hazishindwi kutimizwa. Sasa fikiria hili. Kwa kila marejeleo ya kibiblia ya ahadi ya ujio wa kwanza wa Bwana akiwa mtoto mchanga huko Bethlehemu, kuna marejeleo 8 ya kuja kwake mara ya pili. Hivyo ahadi ya Mungu iliyo wazi na inayorudiwa ni kwamba Yesu anarudi, na tunaweza kutegemea hilo. Sasa tunapoanza safari leo katika Ufunuo sura ya 19, Yohana anaanza kuelezea kurudi huku kwa Kristo. Lakini kwanza hapa katika mstari wa kwanza anasikia umati mkubwa mbinguni, anaandika wakimsifu Bwana na kupaza sauti haleluya. Mstari wa pili unaeleza kwamba wanamsifu Mungu kwa hukumu yake juu ya yule kahaba mkuu, dini ya uongo ya Babeli, ile dini ya mpinga Kristo ambayo iliua kwa mateso makumi ya maelfu ya watu waliokuwa wamekuwa wafuasi wa Kristo wakati wa dhiki kuu. Kweli, kuanguka kwa mji huo na dini hiyo ya uongo kunaleta furaha kubwa mbinguni. Vema, hapa katika mstari wa 4 wale wazee 24 wanaowakilisha kanisa lililonyakuliwa, vema, walianza kuimba nyimbo zao za haleluya mapema, lakini sasa wanaungana hapa na wanaimba pamoja na wale viumbe hai wanne. Hao ni malaika. Naam, sifa hii yote na ibada hii yote ya mbinguni inaongezeka kwa kutarajia tukio maalum liitwalo arusi ya Mwanakondoo. Hapa katika mstari wa 7 na wa 8. Yohana anaandika, tufurahi na kushangilia na kumpa utukufu, kwa maana arusi ya Mwanakondoo imewadia na bibi arusi wake amejiandaa. Amepewa kuvaa kitani safi, cheupe na safi kabisa. Naam, tunajua kutoka kwenye vifungu vingine vingi kwamba mwanakondoo ni Yesu Kristo, mwanakondoo wa Mungu, na bibi arusi ni kanisa, wale wanaomfuata Kristo. Sasa kwa mtazamo wa Yohana ambaye anaandika hapa, kanisa lilikuwa limechukuliwa mbinguni wakati wa unyakuo, dhiki kuu ilipoanza. Sasa kanisa liko karibu, kwa maneno mengine, kufunga ndoa na Kristo katika sherehe maalum. Na Kristo ndiye bwana arusi wetu. Yohana sura ya 3 mstari wa 29 anamuita hivyo. Basi Yohana anaeleza hapa mwishoni mwa mstari wa 8 kwamba kitani safi ni matendo ya haki ya watakatifu. Hilo ni wazo la kuvutia, sivyo? Mungu ataonyesha huduma yako kwa Kristo kupitia mavazi yako ya harusi, kama vile mhitimu anavyoweza kuvaa utepe maalum kwenye joho lake. Basi matendo yako mema kwa ajili ya Kristo hayajakupatia wokovu, lakini yatakupatia heshima maalum. Basi ndoa hii ya mwanakondoo inahusisha muungano wa kipekee wa Bwana katika agano na bibi arusi wake, yaani kanisa. Na kwa njia, sherehe hii ya ndoa inafanyika mbinguni wakati wa dhiki kuu. Hilo ni jambo lingine muhimu linalounga mkono unyakuo wa kanisa kwenda mbinguni kabla ya dhiki kuu kuanza. Kwa kweli, jinsi Bwana anavyolishughulikia kanisa lake linafuata hatua za harusi ya Kiyahudi ya karne ya kwanza. Hatua ya kwanza ni uchumba. Sasa leo hii kanisa liko katika kipindi cha uchumba. Hatua ya pili katika harusi ya Kiyahudi inaitwa uwasilishaji. Na hapo ndipo bwana arusi anapofika kumchukua bibi arusi wake kurudi nyumbani kwa baba yake, ambako ameongeza makazi maalum kwa ajili ya bibi arusi wake.
Basi hii inalingana na unyakuo, wakati Kristo anakuja na kulichukua kanisa lake, bibi arusi wake, kurudi nyumbani kwa Baba yake mbinguni. Sasa kinachofuata ni sherehe ya harusi, na hii itahusisha kubadilishana zawadi na kuunganisha kisheria kwa wanandoa. Sherehe hii inafuatia kiti cha hukumu cha Kristo ambapo Bwana amewazawadia wafuasi wake kwa neema zake. 1 wa Korintho sura ya 3 na 2 wa Korintho sura ya 5. Hivyo tunaona hapa bibi arusi katika sherehe hii akiwa amevaa mavazi yanayoashiria matendo yake ya haki. Basi kwa kuwa kiti cha hukumu kinakuja mara tu baada ya unyakuo, sherehe ya harusi pia itafanyika mbinguni wakati wa dhiki kuu. Na mavazi yetu yanaonyesha thawabu ambazo Yesu ametupa. Sasa baada ya haya yote, kuna karamu hii maalum ya harusi ambayo Yohana anaizungumzia hapa kwenye mstari wa 9. Malaika anatoa baraka ya kipekee akisema, wamebarikiwa wale walioalikwa kwenye karamu ya harusi ya Mwanakondoo. Sasa ni nani walio kwenye orodha ya walioalikwa kwenye tafrija ya harusi? Vema, haiwezi kuwa kanisa kwa sababu kanisa ni bibi harusi. Tunatumaini kwamba bibi harusi amealikwa kwenye karamu ya harusi. Naam, wageni hawa walioalikwa ni pamoja na waumini wote wa Agano la Kale. Ninakubaliana na wale wanaoweka karamu ya harusi mwanzoni kabisa mwa ufalme wa milenia, Kristo atakaporudi, ili kila Agano la Kale na kila Agano Jipya na kila mwamini wa dhiki aweze kufurahia sikukuu hii ya harusi. Eneo hilo ni la furaha sana, ni utukufu sana. Ni nzuri kwamba John amezidiwa. Anaanguka chini kuabudu kwenye miguu ya malaika. Na malaika kumwambia Yohana mstari wa 10, hupaswi kufanya hivyo. Mimi ni mtumishi mwenzako na ndugu zako wanaoshikilia ushuhuda wa Yesu. Sasa pamoja na hayo, hapa katika sura hii, uangalifu wa Yohana unasisitizwa juu ya kurudi huku kwa nguvu kwa Kristo, sio kwa mawingu kunyakua kanisa, lakini kwa kanisa hadi sayari ya dunia. Nadhani anaandika kwa namna fulani bila kupumua hapa katika mstari wa 11. Kisha nikaona mbingu zimefunguka na tazama, farasi mweupe. Yeye anayeketi juu yake anaitwa Mwaminifu na wa Kweli, na kwa haki anahukumu na kufanya vita. Acha niwaambie, Kristo si bwana arusi mwenye furaha tu, akirudi na bibi harusi wake, kanisa na wote waliokombolewa. Na anakuja hapa kama Sasa itasaidia kuelewa kwamba taji haikuwa taji imara. Ilikuwa ni kitambaa cha kitambaa, upana wa inchi 2 hivi. Vito vya kifalme viliunganishwa kwa kawaida pamoja na alama zingine. Tunajua kutokana na historia kwamba baada ya Farao wa Misri kushinda Antiokia miaka 160 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, alianza kuvaa taji mbili kichwani mwake. Mmoja aliwakilisha Misri na mwingine utawala wake juu ya Asia. Sasa ukweli kwamba Kristo anavaa mataji mengi unaonyesha kwamba yeye ni mtawala wa falme zote za dunia. Tunaambiwa hapa kwamba anavaa joho, mstari wa 13, lililoloweshwa damu. Hii inaonyesha ushindi wake katika vita vya Harmagedoni ambapo damu hiyo ilitiririka hadi urefu wa futi 6 kwa maili 200. Damu ya maadui zake imemwagika moja kwa moja kwenye mavazi yake, na kuna uwezekano mkubwa kwamba kumekuwa na mapigano na ushindi mwingine jangwani pamoja na huu. Sasa Yohana anatuambia ni nani wanaoandamana na Kristo katika kurejea kwake kwa ushindi. Mstari wa 14 unatueleza majeshi ya mbinguni yakiwa yamevaa kitani safi, cheupe na safi kabisa, yalikuwa yakimfuata juu ya farasi weupe.
Sasa hao ni mimi na wewe, wapendwa. Sasa hatupandi na Bwana ili kumsaidia apate ushindi wake. Yeye atazungumza tu neno kama inavyoashiria mstari wa 15, na yote yatakuwa yamekwisha hapo. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kuja kwa mfalme wa wafalme akiwa juu ya farasi wake mweupe. Tunaonyeshwa hapa tukipanda farasi, juu ya farasi weupe pamoja naye. Sasa ngoja nikuambie mpendwa, hakuna haja ya kujaribu kubadilisha maana ya tukio hili. Kwa kweli nangojea kwa hamu kupanda farasi mweupe siku hii kuu. Mara ya mwisho nilipopanda farasi ilinitupa. Kweli nilianguka, lakini inaonekana kishujaa zaidi kwa njia nyingine kote. Naam, si hapa. Ngoja nikuambie kitu mpendwa. Sote tunaruka kutoka mbinguni katika kushuka huku polepole ili kupigana vita duniani. Sasa hata kabla ya vita vya Har-Magedoni kuanza, Yesu anawaita hapa katika mstari wa 17 ndege wote warukao juu moja kwa moja waje kukusanyika kwa ajili ya karamu kuu ya Mungu kula nyama. Naam, hiyo itakuwa mwili wa jeshi hili kubwa linaloongozwa na mpinga Kristo. Bwana anajua ni nani tayari atashinda. Lakini hii ni badala ya kutisha. Kejeli, mpendwa. Wale wanaohudhuria karamu ya arusi ya Bwana waamini watakuwa kwenye karamu. Wale wanaokwenda kinyume na Bwana watakuwa karamu ya tai hawa wote. Sasa mahali fulani kati ya mistari ya 19 na 20, katika nafasi hiyo ndogo nyeupe kati ya hizo mistari miwili, vita vinaanza na vema vinaisha. Hiyo ni muda mrefu kama ilichukua. Sasa tunajua kutoka katika Luka sura ya 16 kwamba roho za maadui hawa walioshindwa, waliouawa kwa neno la Bwana, roho zao mara moja huenda Hadeze ili kumngojea hukumu yao ya mwisho. Na hukumu hiyo inaelezwa sasa baadaye hapa katika Ufunuo sura ya 20. Lakini kuna tofauti mbili. Mnyama, yaani mpinga Kristo, pamoja na nabii wa uongo. Mstari wa 20 unatuambia kwamba wanatupwa wakiwa hai ndani ya ziwa la moto liwakalo kwa salfa. Naam, hapa ndipo mahali pa mateso ya milele. Sasa kwa mwamini, ratiba ya matukio imekamilika. Una unyakuo, ufufuo, muungano. Una kurudi pamoja na Kristo. Sasa una utawala wa Kristo duniani. Sasa kwa kanisa, Yohana analielezea siku za migogoro zimekwisha, siku za kukataliwa, mateso wamekwisha milele. Si ajabu kwaya kubwa mbinguni tayari anaimba hapa katika sura ya 19, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu ni vya Mungu wetu. Lakini tutaishia hapa kwa leo. Hata tutakaposafiri tena, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.